Shikamoo.
Mambo vipi?
Ah, sawa.
No, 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 no.
Sina habari bwana, yaani kula amekuta
Eh.
Angalia mwenyewe.
Vipi tena leo kuna nini?
Surprise hiyo ngapi?
That's good.
Ngapi?
87.
Hiyo ni 87.
Yes.
Hapo maswali mengine mwachia mwalimu kwamba max hizi kaa nazo.
Yeah.
Kisha mimi nakwambia kila siku, mimi ningeamua kusoma mule ndani mule mule, hakuna yote ananifikia.
Na haya ndio mambo ambayo siku zote mimi wanakwambia kwamba kila soma mimi nataka wewe kwa kweli, katika moja ya wanafunzi wangu wazuri ni wewe bwana. Umeona bwana? Ndio maana nataka wewe usome sana, baadaye ukimaliza masomo yako uwe mwalimu kama mimi. Au unasemaje? Mimi nataka uwe mwalimu kama mimi. Eh?
Ticha, samahani. Kama wewe unaenda hivi, mimi narudi hivi. Wewe unaenda huku, mimi naenda huku.
Kwa nini?
Yaani ticha, kwamba mimi nisome hapa nitaabike, niende chuo nitaabike, mambo sio mikopo nini nini nitaabike, nimalize.
Eh. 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 Unajua lakini ngoja, unajua rais wa kwanza kabisa wa nchi alikuwa mwalimu. Unajua?
Najua alikuwa mwalimu, lakini kwa mwalimu sio fact ya kwamba mimi nije kuwa mwalimu kama yaani chuo mimi ticha nipate shida chuo, alafu eti nije nisome nimalize hapa napiga bakola naandika minutes naenda tena chuo, haitoshi, nimalize nije kuwa mwalimu, nije kushindana na watoto.
Ndio. Eh.
Yaani mimi ticha mimi kwa kifupi siwezi kuwa mwalimu. Unajua baada ya kuja kuwa nani?
Kwa nini? Kwa nini? Nani? Wewe unataka kwa nani?
Kwanza mimi nataka niwe traffic. Hilo jambo la kwanza.
Kwa nini? Kwa nini traffic? Kwa nini traffic usiwe mwalimu kama mimi? Unaona mimi nimefundisha wanafunzi wengi, nimetoa vizazi vingi sana.
Nikiwa traffic sasa nikiamka, piga suti yangu barabarani.
Eh.
Nikisimama tu barabarani, nikipiga tu mkono wa kwanza, mkono wa pili, mkono wa tatu, magari yakishapaki pale na laki zangu tatu. Hiyo nimefika, nimepiga tu mikono mitatu. Mchana tena nikipiga tena mikono miwili, kijumlisha na laki 5. Nikirudi nyumbani familia inakula, mke wangu anapendeza, watoto wanasoma shule za mjini. Sasa wewe hangaika.
Mjengoni?
Eh, mjengoni, kwani hujui mjengo?
Mjengoni? Mjengoni ndo wapi?
Bungeni ticha namaanisha. Nataka niende bungeni, pale nikiingia tu. Kazi yangu kukaa hapo kusikiliza, mheshimiwa kila hapo na jina la kuongea. Ah. Nilikuwa nataka kuongea kwamba hivi na hivi. Nimeongea tu simple, nikitoka na kula posho, familia inaishi hapo, sijastaafu.
Kwa hiyo sasa wewe unataka, unaona ubunge ndio bora sana kuliko ualimu.
Ticha, yani kwa sababu gani nasema ubunge ni bora? Yani ticha, mimi nakwambia hivi, nikistaafu nalipwa milioni 250. Nije kushindana wewe, tusende mfano mzuri, tusende mbali. Wewe mpaka ulipo hapo na nini? Una chochote? Umeona? Afu unakaribia kustaafu. Mpaka leo unaishi nyumba za kupanga. Wanafunzi wako wote waliofundishwa wakina Juma Shabani, wakina Yusufu Ubaya, si wakina nani, wote sasa hivi wanatembelea magari, wanakaa. Wewe unapanda kwenye gari, wenzako wanaingia kwenye gari. Unajua kuna tofauti kati ya kupanda na kuingia. Wenzako wanaingia na gari hivi, wewe unapanda.
Sasa.
Mpaka leo, yani hapo mpaka leo unaishi tena nyumba ya kupanga. Wanao na balana nao kila siku madawati.
Ah, no, no, no. Kila.
Eh.
Please. Please. Let me ask you a question.
Mimi niulize ticha.
Did I did wrong to discuss with you about your future career?
Ticha, Haujafanya makosa ila
I did a mistake. So why are you attacking my person?
shida inakuja kwamba wewe kulazimisha mimi kuwa mwalimu mistaki
And this is no, and this is not, no, this is not first time. Whenever we are discussing, you are attacking my personal life. Why are you doing this?
Ticha, nafanya personal.
No, no, no.
Ah, hii.
Please don't forget to subscribe.